Swali la kujiuliza ni moja tu. Marekani na NATO wamekuwa wakifanya uvamizi katika mataifa mbalimbali, na hata inapotokea mtu mmoja labda ambaye wameamua kuingia naye vitani, lakini utaona mara wameenda kumvamia. Na mambo haya tuliweza kuyaona mfano kama taifa la Iraki pale kwa Saddam Hussein, lakini tuliyaona pia ndani ya taifa la Libya hapa Afrika kwa Colonel Muammar Gaddafi na mataifa mbalimbali ambayo NATO wamekuwa wakifanya hivyo. Swali ni kwa nini NATO hawataki kumvamia Urusi? Baada ya kumshutumu kwa haya yote na mpaka kufunguliwa kesi huko ICC, hiyo mahakama ambayo na yenyewe Marekani sasa hivi unaambiwa ameiharamisha kwa sababu mahakama hii imemtaka Benjamin Netanyahu naye ashtakiwe pale. Lakini sasa swali ni kuwa kwa nini wahangaike na Putin mpaka na hii mahakama badala ya kuenda kumvamia Vladimir Putin au kwenda kuivamia Urusi moja kwa moja? Siri ni nini? Siri ni kombora linaloitwa Sarmat 1 R-28. Kuna Sarmat 1 na Sarmat 2. Ndio siri kubwa ambayo sasa ninakupa hapa ya kwa nini Urusi haivamiwi na NATO au kwa nini Marekani na NATO hawataki kwenda kuivamia Urusi. Ni kwa sababu ya kombora la Sarmat 1 R-28 ambalo Wamarekani wao walilipa jina la Satan 1 na Satan 2, the way kombora hili lilivyo. Kwa hiyo hiyo inajulikana ni kombora la nyuklia, ili ukumbuke ni kombora la nyuklia. Kwa hiyo wanajua kabisa vita mfano vikianza, mfano wakasema waende waivamie Urusi moja kwa moja, ukumbuke kuwa vita hivi havitachukua muda mrefu. Kwa nini havitachukua muda mrefu kuimaliza Ulaya na kuimaliza Marekani? Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza, kombora hili hauwezi ukalizuia. Hakuna mfumo wa ulinzi unaweza kulizuia kwa sababu limetengenezwa na hypersonic technology. Jambo la ajabu litakalokushangaza ni hili hapa. Ukumbuke mataifa matatu tu ndo wanamiliki hypersonic technology. Mataifa haya ni taifa la Urusi la kwanza, taifa la pili ni taifa la China na taifa la tatu ni la Irani. Okay, mtu mwingine anaweza akasema jamani, Marekani anamiliki hypersonic technology. Hawana hiyo teknolojia ndugu zanguni. Ndio maana kumbuke vyombo vya habari vilikuwa vinawaongelea wao, vyombo vya habari vya magharibi vinaongelea kuhusiana na Marekani. Kwa hiyo chochote watakachokuambia wataongea kuhusiana na jinsi gani Marekani alivyo bora na the way ambavyo Marekani alivyo na ni super power na nini. Lakini sasa kwa sababu ya utandawazi sasa hivi ndio tumejua wapi panapovuja. Kwa hilo uweze kulielewa. Labda nikupe mfano mmoja, mfano mdogo tu. Ukumbuke juzi hapa hawa wazee wa Yemen ambao ni Wahuthi ambao wamekuwa wakishambuliana na Israeli. Juzi hapa wametumia kombora waliojipa jina la Hypersonic Palestine 2 Missiles ambalo ndilo wametumia kupiga upande wa Haifa, ndilo wamelitumia pia kupiga, sorry, sio, yes, Haifa wamekuwa wakishambulia, lakini hili hasa hasa lenyewe wamelitumia kupiga upande wa Yafa huko Tel Aviv, hasa kwenye ile Ben Gurion Airport na upande wa Jerusalem pia. Lakini kumbuka huyu Myahudi ndo anaaminika na kusifika kuwa ana mifumo bora ya ulinzi, ana mifumo mitatu pale Myahudi. Mfumo wa kwanza ni Iron Dome, na mfumo wa pili ni David's Sling, na mfumo wa tatu ni Arrows 3. Lakini mifumo yote imeshindwa kuzuia ili kombora la Palestine 2 lililotupwa kutoka huku Yemen, na kombora hili ni kombora ambalo limetengenezwa na Mwirani. Na wengine wakasema kuwa pia kombora hili ni kombora ambalo inawezekana China naye ameparticipate katika kumpatia au kuwapatia hawa Yemen. Kwa hili kombora limeenda limeingia kwa sababu ni hypersonic technology, ambapo sasa hizi betri za mifumo ya ulinzi zimeshindwa kuzuia. Ndio kwa mara ya kwanza tukaambiwa kuwa sasa Myahudi akawasha mfumo wa ulinzi wa Taadi ambao alikuwa amepewa na Marekani baada ya kuwa Mwajemi alipofanya retaliation, mnakumbuka ile tarehe 10 mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 10 2024 kulipa kisasi juu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh. Mnakumbuka, ndio hapa sasa Mwajemi akasema analipa kisasi, alipiga makombora upande wa Israeli na yaliingia kule, na pale ndipo ikamlazimu sasa huyu Myahudi aombe Mfumo wa ulinzi kutoka Marekani, mfumo wa THAAD, kwa ajili ya kuweza kuzuia makombora yale, na kimsingi akapewa ule mfumo. Kwa ndio kwa mara ya kwanza akawasha, lakini pia bado unaambiwa hii Palestine 2 bado iliweza kupenya huo mfumo wa ulinzi wa THAAD. Sasa unafikiria hii ni kawaida? Hii sio kawaida. Kwa ndio maana nakwambia mataifa matatu tu ndio yana hiyo hypersonic technology, ambapo mataifa haya ni taifa la Urusi, taifa la Irani na taifa la China. Na hii hypersonic technology wamekataa kuwauzia wazungu, yani manake Marekani, lakini pamoja na watu wa Ulaya. Sasa mtakumbuka kipindi ambacho Zelensky kipindi kirefu alikuwa akiomba sana kuwa aondolewe vikwazo, aruhusiwe kutumia long range missiles, makombora ya masafa marefu haya kupiga ndani ya Urusi, na akawa amespoti kabisa maeneo kuwa mkiniruhusu nitapiga eneo hili, nitapiga eneo hili na nitapiga na eneo hili pia. Mnakumbuka aliporuhusiwa akaanza kupiga upande wa nini? Upande wa Urusi ule. Na Urusi naye hakutumia hata makombora yake makubwa, no, alikuja tuna hiyo Oreshnik. Na hiyo Oreshnik wakasema haiwezi kuwa intercepted, haiwezi kuwa destroyed, haiwezi kuwa detected. Yaani ni kombora ambalo lina spidi mara 10 ya sauti. Sasa kumbuka hili ni kombora la kawaida. Bado hatujaongelea kuhusiana na hii Sarmat 1, Sarmat 2 R-28 ambalo wazungu wamelipa jina la Satan 1 na Satan 2, kwa sababu nakwambia hii maana wa Marekani ndio walilipa hiyo jina, wametoa hilo jina la Satan 1, Satan 2. Kwa hiyo hii ndio inayosababisha sasa kuwa hawa wa Marekani pamoja na NATO washindwe kuivamia Urusi. Ndugu zanguni, Urusi angekuwa ni taifa ambalo ni la kinyonge, ni taifa ambalo, au Putin angekuwa ni taifa ambalo halina nguvu, mpaka hivi ninavyoongea tayari wangekuwa walishalivamia hili taifa. Ukumbuke sasa kuwa kama nilivyokuambia kuwa vita hivi haviwezi vikachukua muda mrefu, kwa sababu vita vya kwanza vya dunia vilichukua muda mrefu kwa sababu hakukuwa na ufanisi mkubwa wa silaha, na vita vya pili vya dunia vilichukua muda mrefu kwa sababu hakukuwa na ufanisi mkubwa wa silaha. Na ukumbuke kwenye vita vya pili pia Marekani hakupigana. Marekani yeye alikuwa ni kama mfanyabiashara anayeuza silaha upande huu na upande huu. Ni Urusi ndio aliyepambana na Wajerumani kipindi kile wakati wa Adolf Hitler. Urusi ndio alipambana na Wajerumani chini ya mtaalamu alikuwa anaitwa Joseph Stalin. Wamepambana na Urusi alipoteza nguvu kazi ya askari zaidi ya milioni 20 na walipambana. Ndio maana manyang'au wanajua kabisa kuwa mfano ukitaka kuishinda Urusi labda ufute hiki kizazi chote kilichopo sasa hivi uanzishe kizazi kipya, ndio utaweza kuishinda Urusi, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo sasa wamekuwa wakikutana nayo. Na mnakumbuka kauli ya Vladimir Putin aliposema kuwa tunaweza tukaifanya Ulaya yakawa ni makazi ya mbwa mwitu, lakini hatutaki kuishi wenyewe, tunataka kuishi na watu. Hii ilikuwa ni kauli ya Vladimir Vladimirovich Putin, kwa maana kuwa ni kwa sababu anaamini katika silaha alizonazo. Lakini silaha inayowaogopesha manyang'ao ni hii Sarmat 1-28, Sarmat 2-28, R28, Sarmat 1 R 28. Ndilo hili linawaogopesha sana, kwa sababu kombora hili pia haliwezi kuwa intercepted na mfumo wowote wa ulinzi kutoka mahali popote. Hii ni kombora la nyuklia. Lakini pia kulidetect, pia satellite kuweza kudetect ni ngumu. Alafu pia kuliharibu ni ngumu. Na hili linaweza likabeba mpaka wanakuambia linabeba tani 10,000 likiwa hewani, linaweza kubeba tani 10,000. Sio kombora la kawaida ndugu zanguni. Ni kombora ambalo kimsingi ndio maana unaona hasa huyu Marekani pamoja na ndugu zake hawa wa Ulaya wanaogopa vibaya mno, kwa sababu wanajua the moment wakisema waanze vita hivi au waseme waende wakaivamie Urusi kabla hawajafika pale, basi wao watakuwa wameshafikiwa tayari. Lakini kombora hili unaambiwa lina sifa ya kusafiri kwenda kwa lisaa zaidi ya kilomita 10,000 kwa lisaa, zaidi ya kilomita 10,000. Ni 10,000 nafikiri au zaidi, yani ni zaidi. Maana ni kombora ambalo huwezi hata ukalielezea, yani ukalielezeaje sijui. Kumbuka tu hapa tunaongelea hii Oreshnik juzi ambayo Urusi ameipiga, watu wameishangaa kweli, hususan manyang'au, na wao wamekaa vikao kama wachawi na wakakubaliana na maafisa wa kijeshi wakiwepo pale, wakasema kuwa jamani, hili kombora la Oreshnik halizuiliki.
Kwa hiyo tuangalie tu namna ya kufanya. Ndiyo sababu ya kwa nini NATO na Marekani hawaingii Urusi pale, kwa sababu wanajua wakiingia pale ile ni kuzimu. Wanajua wakiingia pale ile sio jambo la kawaida pale. Yaani ukiingia pale kutoka sijui tu. Yaani hauwezi ukatoka salama pale. Yaani wana historia hiyo na wanaijua vizuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa kwa nini NATO hawaivamii Urusi au Marekani hawataki kuingia moja kwa moja ndani ya Moscow kwanza kupigana na Urusi. Na washukuruni sana ndugu zanguni wanaokuwa Mwafrika. Asanteni kuendelea kutufuatilia hapa na tutaendelea kuwapa updates mbalimbali ya mambo yanayoendelea huku ulimwenguni.